Nimekuja kwa ajili ya kuwapa taarifa ya hali ya usalama mkoa wa Tabora. Kama mnakumbuka vizuri, mwezi wa Novemba na Disemba kulikuwa na matukio mengi ya uhalifu, ambapo tulifanya operation hiyo kati ya Disemba na Januari, na kamishna wa operation kutoka makao makuu ya polisi Afande Mihayo alikuja na akatoa taarifa za hali ya uhalifu kwa wakati ule, ambapo katika operation ile tulikamata vibaka zaidi ya 400 na kesi mbalimbali zilienda mahakamani, na nyinyi kwa sababu ni wanatabora mtakuwa mashuhuda kwamba hali ya uhalifu kwa kiasi fulani ilishuka kwenye yale matukio ya wale vijana wa makundi makundi ambao walikuwa wanafanya uhalifu hapa Tabora. Leo hii baada ya operation ile tukaendelea sasa na operation nyingine kwa mkoa mzima wa Tabora ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Tabora unaendelea kuwa shwari. Kwanza kabisa, ndugu wanahabari, hali ya usalama mkoa wa Tabora kwa ujumla ni shwari, na hii ni kutokana na ushirikiano wa wananchi na jeshi la polisi. Wananchi wametupa taarifa mbalimbali za uhalifu na uhalifu, na hatimaye tumefanya kazi kubwa sana, operation mbalimbali ambazo zimeleta mafanikio makubwa sana. Operation hii ambayo ilianza February 2021 tulifanya kwa wilaya zote saba. Katika wilaya zote hizi saba nimezicategorize katika matukio mbalimbali. Kwanza tulifanya operation ambayo bado inaendelea ya ukamataji wa silaha. Na katika operation hii wilaya ya Sikonge tulifanikiwa kukamata silaha wanaita AK47, tumeizoea sana SMG moja, lakini pia tulikamata shotgun 2 na gobole moja. Lakini katika operation hiyo pia watuhumiwa watatu ambao kwa sababu za kisheria, kwa sababu kesi zao bado ziko chini ya upelelezi, sitawataja majina yao. Lakini mbali na hayo, wilaya ya Kaliua katika mapango ya Ichema, kata ya Inchemba, tarafa ya Ulyankulu, tulikamata pia silaha aina ya shotgun pamoja na risasi mbili za shotgun. Hii kwa wilaya ya Kaliua. Silaha hii ilikuwa imefichwa kwenye mapango kule Chemba. Watuhumiwa katika matukio haya yote ya Ichemba, Kaliua na Sikonge wanakiri kufanya matukio mbalimbali ya uhalifu katika mkoa wa Tabora, Shinyanga na Nzega, kwa sababu ni kama mtandao hivi wa uhalifu. Lakini pia wilaya hiyo hiyo ya Kaliua tulimkamata mtuhumiwa Ramadhani Rajabu Mkenda. Yeye alikuwa na kiwanda cha kutengeneza silaha. Na huyu Rajabu Ramadhani Mkenda ana miaka 62, maji ni mtu mzima kabisa, mkazi wa Kaliua, akiwa na mitambo ya kutengenezea silaha ya kienyeji. Tulimkamata na shotgun, gobole pamoja na vipuli mbalimbali ambavyo vinatengeneza silaha. Tulimkamata na cocking handles, tawaonyesha. Tulimkamata na triggers, tulimkamata na mabomba yale ya mbele. Yaani ni yeye alikuwa na kiwanda na alikuwa na vifaa vya kutengenezea silaha. Cocking handle tumkamata nazo 19, mitutu 5, risasi za gololi 18, baruti ile kuna vile vikasha vya kutuwekea baruti 42 na vyuma laini vya kutengenezea risasi 3. Mtuhumiwa huyu tayari tumemfikisha mahakamani na kesi yake inaendelea mahakamani. Vile vile katika kitongoji cha Kaselia, kijiji cha Igalali, kata ya Kitangili, wilaya ya Nzega, alikamatwa mtu mmoja akiwa na silaha aina ya shotgun namba 36414 pamoja na risasi zake 4 na maganda ya risasi 53 ya shotgun pamoja na risasi za uzgan. Naweza mkaona jinsi gani mkoa wetu wa Tabora umesheheni silaha. Silaha hii ilikuwa imefichwa juu ya dari. Mtuhumiwa huyu amehojiwa na amekiri kwamba anaimiliki hizi silaha bila isivyo halali, lakini pia Ametusaidia kututajia mtandao wa kwake wa uhalifu ambao alikuwa anawashirikiana nao. Kama nilivyosema awali, katika mtandao huu anashirikiana na watuhumiwa wa Kahama ambao baadhi yao nao tumewaweka mbaroni, lakini wengine Geita. Aidha, tumekamata silaha aina za magobole 20 katika misako hii, na magobole haya yote yalikuwa yanatumika katika sehemu mbalimbali. Kulikuwa na, kama mnakumbuka vizuri, kulikuwa na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha maeneo ya Mambali, Simbo, Ziba, wilaya ya Nzega na Igunga. Tulikumbana sana na matukio ya aina hiyo. Kwa hiyo hizi silaha, kati ya hawa watuhumiwa ambao tulikamata hizi gobole 20, pisto za kienyeji zilizotengenezwa kienyeji mtaziona 10, lakini pia tulikamata jumla ya watuhumiwa 25. Kama nilivyosema, kukamata mtuhumiwa mmoja na wanatajana, kwa hiyo tukawa tunaendelea kukamata mtandao mzima na kufanikiwa kukamata hizi silaha zote nilizowatajia na ambazo mtaziona. Baada hiyo, mbali na hiyo operation sasa ya ukamataji wa silaha, tulikuwa na operation nyingine ambayo tulikuwa tunakamata watuhumiwa wanaojihusisha na makosa ya mauaji. Kama mnavyojua, mkoa wa Tabora tunayo changamoto sana ya mauaji ya kutumia mapanga. Kwa hiyo na kwenyewe nako tulitengeneza mkakati, tuliandaa mkakati ambapo tulifanya operation ya kukamata wakata mapanga. Na katika operation hii tulifanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 34. Na katika watuhumiwa hawa 34, sisi kilugha ya kwetu tunasema wamezalisha na watuhumiwa wengi zaidi ambao operation bado zinaendelea. Lakini kibaya zaidi, yani hawa wanakiri kufanya matukio mengi. Anakodiwa kama mtu mwingine anavyokodiwa, anavyokodi gari, anapewa 100,000, anaahidiwa tena kwamba ukifanikisha hili zoezi tutakulipa labda 500,000. Kwa hiyo ni biashara kama biashara nyingine, ndio mkoa wa Tabora huo ulivyo. Lakini operation hii inaendelea na watuhumiwa hawa bado tuko nao mbaroni. Kati ya makosa ambayo wamekiri kuyatekeleza ikiwepo lile tukio la mke na mume Sikonge, kama mnalikumbuka, la Januari. Kwa wale watuhumiwa tumewatia mbaroni. Na matukio mengi ya hapa Tabora manispaa, kuna bibi kizee alikatwa mapanga, kuna tukio la Igunga, mtu na mama na binti yake walikatwa mapanga. Tunamshukuru Mungu, watuhumiwa hawa wote ni kati ya watuhumiwa 25 ambao nimewataja. Lakini mbali ya operation hiyo pia tumekamata mali mbalimbali za wizi. Katika mali za wizi tulizozikamata tunazo jumla ya pikipiki 27. Pikipiki 27 ambazo ziliibiwa kutokana na uhalifu mkubwa, ambapo bodaboda aidha aliuawa au alijeruhiwa, ndio hiyo pikipiki iliibiwa. Kama nilivyosema, wahalifu wamekuwa nao kama wafanyabiashara. Yaani anaangalia game of chance, pale ambapo anaona kuna nafasi anafanya. Kwa sababu katika operation hii tumegundua baadhi ya wakata mapanga pia wanatumia silaha. Tumemkamata kwa kosa la kukata mapanga, lakini katika mahojiano anakiri pia utumiaji wa silaha na tumemkamata na silaha. Kwa hiyo kwa ujumla wake watuhumiwa hao ambao sasa wanafanya matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha na ukataji wa mapanga, jumla yake wako watuhumiwa 58. Aidha, huko maeneo ya Tura, wilaya ya Uyui, tumefanikiwa kukamata mali za wizi zikiwemo nondo pisi 100, mifuko 156 ya simenti, mapipa 13, jenereta 1, taili 2, hita za bafuni 1, ambazo mali hizi ziliibiwa kutoka kwenye ile kampuni ambayo ilikuwa inajenga barabara, na kesi yake mpaka sasa bado inaendelea mahakamani. Vile vile tumefanikiwa kukamata TV 4, sabuufa 4, kompyuta 1 aina HP, kichwa kimoja cha cherehani, pasi za umeme 4 na solar panel 1 pamoja na jenereta 2 za kufufua umeme. Pia tumefanya operation za kukamata wa gongo pamoja na bangi, kwa sababu tunaamini kwamba uhalifu mwingi unaanzia huko, na ukiangalia asilimia kubwa Ya uhalifu. Anaanza kunywa gongo ndio aende akatekeleze uhalifu, au anavuta bangi ndio anaenda kutekeleza uhalifu. Kwa hiyo operesheni hizi zilienda sambamba na operesheni za kukamata wahalifu wa gongo na bangi, ambapo mpaka sasa hivi katika hiyo Februari mpaka sasa tumekamata jumla ya mitambo 5 na lita 100 za pombe ya gongo na watuhumiwa 15, ambapo kesi mpaka sasa zinaendelea mahakamani. Lakini katika operesheni hii, kama mnakumbuka, mkoa wa Tabora tulikuwa tumevamiwa na wimbi la wahalifu wale wanaotumia mtandao. Wanakuja wamevaa uniform kama wa M-Pesa au Tigo Pesa, sana sana walikuwa wanatumia Airtel Money, kwamba atakufanyia hivi na hivi, alafu watu wanadanganyika, anampa namba au anampa simu, mwisho siku hela inakuwa imehamishwa. Watu wengi waliathirika, lakini tulipambana tukaugundua huu mtandao, na bahati mbaya walifanikiwa kututoroka, lakini walitelekeza magari yao wakati tunakimbizana nayo. Kwa hiyo tunayo magari mawili ambayo yanahusika na uhalifu huo, na nadhani magari hayo wananchi wakiyaona kwa namna moja ama nyingine, yanawezekana yalipatikana pia kwa njia ya wizi, yanaweza yakatusaidia kuweza kufanikiwa kuwapata wahalifu, kwa sababu kwa kutumia zile namba za gari waliweka namba feki. Kwa hiyo kwa kutumia chassis number bado TRA wanaendelea kutufanyia uchunguzi ili watupe magari hayo mmiliki wake wa awali alikuwa ni nani. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora tulifanya ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwemo TAWA katika kukusanya na kukamata silaha zinazotumika isivyo halali au zinazomilikiwa isivyo halali katika misitu yetu. Silaha 473 na risasi 328 kama ifuatavyo. Katika operesheni hii tulifanikiwa kukamata AK47 ambayo tunaita SMG kwa upande mwingine 12, lakini pia silaha aina G3 2, shotgun 29, rifle 23, magobole 407. Ndio maana nikasema kutengeneza silaha nyingi, hizi silaha ni man-made. Na lakini risasi za AK47 ni silaha za kivita hizi, lakini risasi ni 134. Risasi za G3 ni 28, risasi za shotgun 45, risasi 22 Hornet na risasi za pistol 25 na risasi za kutengeneza kienyeji 88. Silaha hizi zimehifadhiwa pale TAWA kwa ajili ya kuzipeleka makao makuu kwa ajili ya kuziteketeza. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linapenda kutoa shukrani za dhati kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama mkoa wa Tabora, hususan mkuu wetu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Sengati amekuwa akitupa msaada wa bega kwa bega kwa hali na mali katika kufanikisha operesheni hii. Lakini pia vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumekuwa tukishirikiana nao. Narudia tena, Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora halitakuwa na muhali na muhalifu. Kwa hiyo nawasihi sana wananchi wa Tabora, tuwakanye watoto wetu